Niliyesimama mbele yako naitwa Neema Michael Chaopa. Ninamshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi hii siku ya leo. Kabla sijaongea, mjomba umetuliza. Mlisho Mpoto umetuliza watoto wa kike sana. Mimi niliyesimama mbele yenu ni mwanafunzi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Dodoma kwa mradi wa SEQUIP, mradi wa Mama Samia. Sisi tunapenda kujiita watoto wa mama. Kwa kweli tunamshukuru sana mama, alitufuta machozi. Tuko watoto ambao tulikatishwa masomo kwa mambo mbalimbali, wengine tulipata ujauzito, wengine waliugua, mambo mengi alitufanya tusitimize elimu yetu ya sekondari ya kidato cha nne, hivyo tukajihisi kwamba ndoto zetu zimekauka ama zimenyamaza. Lakini tunamshukuru sana mama, tunaishukuru sana serikali, lakini pia tunaishukuru sana kamati yako ya Wizara ya Elimu, Profesa Adolf Mkenda. Kwa kweli walikuja na proposal ya kusema kwamba mtihani wa QT kwa masomo matano ndani ya masaa 3 ni mzigo kwa mwanafunzi. Lakini ulilifanyia kazi wewe na kamati yako, na tukapata majibu kwamba wenzetu watakaofanya mtihani wa QT kidato cha pili mwakani watafanya kama kawaida watoto walioko kwenye mfumo rasmi wa elimu. Sisi tunapenda kukuambia asante sana wewe na Wizara ya Elimu. Lakini pia sisi kama Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Dodoma ambao tupo kwenye mradi wa SEQUIP tumenufaika na vitu vingi sana. Kwanza tulifutwa machozi, tukarejesha ndoto zetu upya. Wako ambao tulikuwa tunatamani kuwa waandishi wa habari, na bila shaka mtihani wa tarehe 13 mwezi wa 11 tunayekwenda kuupiga mwingi sana sana. Lakini pia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Dodoma inatoa elimu hata kwa watu ambao walifeli darasa la saba. Wao wanasoma kwa miaka 4, wengine wako ambao wanasoma kwa miaka 2 ambao ni QT. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tumejaliwa kuwa na walimu bora, na siku ya leo tumeongozana na walimu, lakini bila kumsahau mkufunzi mkazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Dodoma, madamu wangu Ana, siku ya leo tuko naye hapa. Mimi niseme kwamba watoto wa kike, asante madam. Watoto wa kike tumepewa tena fursa nyingine ya kurudisha ndoto zetu. Tunasoma na watu kutoka mikoa mbalimbali ambao walisikia tangazo hili wakaja kujiunga na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Dodoma. Wako watoto ambao walikuwa wanauza mboga kwenye miaka 18, 20, hao walipata ujauzito. Lakini pia wako watoto ambao walishakuwa wafanyakazi wa ndani katika umri mdogo, lakini kwa tamko la mama sisi tukarudi shuleni, na hatimaye leo tena tumesimama, tumekuwa warembo, tumependeza kwa niaba ya mama. Sisi tuseme kwamba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunaomba utupelekee salamu zetu za upendo kwa mama sana. Hayeni, tunatamani siku tumwambie nini tunajisikia sana. Basi mimi niseme asanteni. Lakini pia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Dodoma inatoa mafunzo ya diploma pamoja na degree kwa walimu wa shule ya msingi, lakini pia inatolewa mida ya jioni. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kuja kuungana nasi ama kuna mtu unamfahamu alikatishwa masomo aidha kwa ujauzito, mambo mengi, tunaomba basi uje uungane nasi. Tuko hapa hapa Dodoma, maeneo ya Kimbinyiko.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.